Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neema yake kwamba siku ya leo ameniamsha nikiwa mzima, niko salama kabisa. Na niseme tu kwamba nashukuru Mungu, ni siku chache nimekuwepo hapa Tanzania, na nilikuja mara moja kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nahitaji kuyashughulikia kidogo, lakini Mungu akinijalia, mambo yakienda vizuri, nafikiri kwamba nitakuwa narejea nyumbani narejea nyumbani Nairobi, Kenya. Sasa kumeshakuwa nyumbani. Watu wa Mungu mbarikiwe sana. Nikasema kwamba niweze kuwasalimia. Jarini na Jordan pia wanaendelea vizuri, wako salama, wala hakuna wasiwasi wowote, wako wazima kabisa. Tunashukuru Mungu amewalinda na ameendelea kuwapatia afya njema kabisa. Tunalindwa na nguvu za Mungu, lakini pia tunajilinda pia. Kwa hiyo wasiwasi hakuna, na kama shetani alijaribu mbinu zake huko nyuma, sasa hivi Mungu wetu yuko upande wetu na tunashukuru Mungu tuko salama. Niweze tu kusema kwamba muendelee kuniombea, lakini pia muendelee kusupport huduma yangu kama jinsi ambavyo mmeendelea kunisupport. Mungu awabariki sana. Muda sio mrefu nitakuwa naachia nyimbo yangu ya Naiona Siku. Muda sio mrefu tutakuwa tunaiachia, japokuwa bado sijaanza kuishoot, lakini nipo kwenye maandalizi ya kuishuti nyimbo. Kwa hiyo endelea kuniombea, endelea kunisupport kwa namna moja ama nyingine, endelea kunifuatilia. Mwaka huu I think kwamba nilikuwa nimesema pale awali kwamba ninahisi kabisa kwamba sijawahi kuimba, maana sasa hivi ninasikia kuchemka, yani ninasikia kabisa kabisa, ninasikia kuimba, nasikia kumtumikia Bwana. Kwa hiyo endelea kuniombea, endelea kuniweka mikononi mwa Mungu. Ninaamini kabisa kupitia nyimbo zangu watu wengi wataenda kufunguliwa na watu wengi watakwenda kubarikiwa. Amen. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko pamoja. Kwa sasa niko Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi bado niko Dar es Salaam, lakini Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu, nikasema kwamba niweze kupata time kidogo niweze kuwasalimia, mjue ninaendelea vizuri. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.